Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Pendo, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumekuja mbele yako tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamee maovu yetu yote na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kisha utujaze na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo la 522 lenye kichwa kinachosema huduma ya patakatifu, na leo tunaangalia somo la tano, kuwekwa wakifu kwa Haruni na wanawe. Fungu la maandiko ni Danieli 8:13 na 14 inayosema, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Kamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Sura ya tano au sehemu ya tano tunaangalia leo kuwekwa wakifu kwa Haruni na wanawe. Anasema mavazi ya makuhani yalikuwa na umuhimu wa kiishara kama vile mambo mengi kuhusu patakatifu yalivyokuwa. Hasa hili lilikuwa kweli kwa kuhani mkuu ambaye alikuwa mfano halisi wa watu na aliwawakilisha. Kuhusu mavazi hii imeandikwa, na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi, nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Kutoka 28 mstari wa 4. Mbali na hayo, suruali za kitani zimetajwa katika Mambo ya Walawi 16 mstari wa 4 na taji takatifu katika Kutoka 29 mstari wa 6, 28 mstari wa 36 hadi 38. Kifuko cha kifuani kilichotajwa kwamba kilikuwa vazi la mraba lililoning'inizwa kifuani kwa mikufu midogo. Katika kifuko hiki cha kifuani kulikuwa na safu nne za mawe ya thamani ya tatu kila moja, na majina ya wana wa Israeli yamechorwa juu yake, Jina moja juu ya kila jiwe. Kutoka 28 mstari wa 21. Vazi hili liliitwa kifuko cha kifuani cha hukumu, na Haruni alipaswa kulibeba moyoni mwake anapoingia mahali patakatifu. Mstari wa 29. Kwenye kifuko cha kifuani pia ilisemekana kuwa Urimu na Thumimu, mawe hayo mawili ya ajabu ambayo yalionyesha furaha au kutofurahishwa kwa Bwana wakati alipoulizwa nyakati za mahitaji. Walawi 8:8 na Kutoka 28 mstari wa 30 na Samueli wa kwanza 28:6. Kutokana na ukweli kwamba yanasemekana kuwa kwenye kifuko cha kifuani, baadhi wamedhani yapo mfukoni kwa kusudi hilo. Hata hivyo, inaonekana bora kuamini kwamba yaliwekwa wazi kwenye kifuko cha kifuani kama vile mawe mengine, moja upande wa kushoto, lingine upande wa kulia, likionekana wazi. Naivera ilikuwa vazi fupi iliyotengenezwa kwa nyuzi za dhahabu na za samawi na za zambarau na nyekundu na kitani nzuri yenye kusokotwa kwa kazi ya mstadi. Kutoka 28 mstari wa 6. Haikuwa na mikono na ilining'inia kifuani na pia mgongoni. Juu ya vipande vya mabega kulikuwa na mawe mawili ya shohamu na majina ya wana wa Israeli yameandikwa juu yake, majina sita juu ya kila jiwe. Nawe utavitia vile vito viwili juu ya vipande vya mabegani vya hiyo naivera, viwe vito vya ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli. Naye Haruni atayachukua majina yao mbele za Bwana juu ya mabega yake mawili ili kuwa ukumbusho. Kutoka 28:12. Chini ya naivera kulikuwa na joho refu lililotengenezwa kwa kitani ya samawi isiyo na mikono na isiyo na mshono. Kuzunguka pindo la pindo kulikuwa na makomamanga ya samawi, zambarau na nyekundu na kengele za dhahabu kati yake pande zote. Nayo itakuwa juu ya Haruni ili kutumika, na sauti yake itasikika aingiapo mahali patakatifu mbele za Bwana na atokapo asife. Mistari ya 33 hadi 35. Chini ya joho la naivera kulikuwa na joho jeupe la kitani la kawaida la makuhani na suruali za kitani. Mshipi wa kuhani mkuu ulitengenezwa kwa dhahabu, samawi, zambarau na nyekundu, sawa na naivera. Ule wa kuhani wa kitani nyeupe ulishonwa kwa rangi ya samawi na zambarau na nyekundu. Iliwekwa kuzunguka joho la efodi juu sana na kutumika kushikilia vazi pamoja. Kutoka sura ya 39 mstari wa 5 na sura ya 29 mstari wa 5. Makuhani walivaa koti jeupe la kitani, suruali za ndani, mshipi na kilemba. Kuhani mkuu zaidi ya hayo alivaa efodi, joho la efodi kifuani na taji juu ya kilemba. Zaidi ya hayo, bila shaka mawe ya thamani yenye majina ya Israeli yaliyochongwa juu yake na Urimu na Thumimu. Mavazi ya Haruni yalikuwa kwa ajili ya utukufu na uzuri. Kutoka 28 mstari wa 2. Mavazi ya kawaida ya makuhani aliyovaa chini ya mavazi yake ya ukuhani mkuu yalikuwa ishara ya usafi wa ndani na pia yalikuwa ya matumizi. Mavazi ya kuhani mkuu yalikuwa ya utukufu na uzuri, na kwa maana maalum yalikuwa ya kiishara. Mavazi ambayo Haruni alivaa hayakuwa ya uchaguzi wake mwenyewe, yaliagizwa. Yalikuwa mavazi matakatifu yaliyotengenezwa na watu wenye moyo wa hekima, niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani. Kutoka 28 mstari wa 3. Zililingana kwa rangi na nyenzo na maskani yenyewe, Na zilipambwa kwa mawe ya thamani. Watatengeneza naivera kwa dhahabu, na mshipi wa kazi ya ustadi ulio juu yake utakuwa wa kazi kama ile ya naivera. Utafanya kifuko cha kifuani cha hukumu cha dhahabu. Fanya hivyo joho ya naivera ya rangi ya samawi yote na kengele za dhahabu. Kutoka 28 mstari wa 6 na wa 8, 15, 31 na 33. Ingawa mavazi haya yalitengenezwa kwa vifaa tofauti, dhahabu ilifanyiza sehemu muhimu, ikiwa kwenye mavazi hayo imeongezwa taji ya dhahabu kwenye kilemba ambacho juu yake palikuwa pameandikwa utakatifu kwa Bwana, holiness unto the Lord. Mawe 12 ya thamani yenye majina ya Israeli yalichongwa juu yake, na mawe mawili ya shohamu pia yenye jina la Israeli juu yake, na mwishowe Urimu na Thumimu. Athari yote lazima iwe ilikuwa ya utukufu na uzuri. Kadiri kuhani mkuu kwa taratibu angetembea na kwa heshima kutoka mahali hadi mahali, mwanga wa jua ungeakisiwa katika vito 16 vya thamani. Kengele zingetoa sauti ya muziki na watu wangevutiwa sana na heshima na uzuri wa ibada ya Mungu. Kuhani mkuu katika nafasi yake rasmi hakuwa mtu tu, alikuwa taasisi, an institution. Alikuwa ishara. Hakuwakilisha tu Israeli, alikuwa mfano halisi wa Israeli. Alibeba majina ya Israeli katika mawe mawili ya shohamu juu ya mabega yake mawili kama ukumbusho. Aliyabeba katika mawe 12 ya thamani, mawe 12 ya thamani katika kifuko cha kifuani cha hukumu moyoni mwake. Alibeba hukumu ya wana wa Israeli moyoni mwake mbele za Bwana daima. Kutoka 28 mstari wa 30. Hivyo alimbeba Israeli mabegani mwake na moyoni mwake. Mabegani mwake alibeba mzigo wa Israeli katika kifuko cha kifuani, ikiashiria kiti cha upendo na mapenzi, kiti cha rehema. Alimbeba Israeli. Katika Urimu na Thumimu, yaani taa na ukamilifu, Kutoka 28:30 kulingana na pembezoni, alibeba hukumu za wana wa Israeli moyoni mwake. Katika taji ya dhahabu juu ya kilemba kilichoandikwa utakatifu kwa Bwana, alibeba uovu wa vitu vitakatifu ambavyo wana wa Israeli watajitakasa katika vipawa vyao vyote vitakatifu, na hii ili vipate kukubaliwa mbele za Bwana. Mistari ya 36 hadi 38. Kuhani mkuu alipaswa kutenda kwa ajili ya watu katika mambo yanayomhusu Mungu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za watu. Waibrania 2:17. Alikuwa mpatanishi aliyehudumia wenye hatia. Kuhani mkuu aliwakilisha watu wote. Waisraeli wote walihesabiwa kuwa ndani yake. Haki aliyoishikilia ilikuwa ya wote, Kutoka 19 mstari wa 6, na hiyo ni tafsiri ya Vitringa kwamba kuhani mkuu aliwakilisha kusanyiko lote. Inaonekana kwanza kutokana na kubeba majina ya kikabila mabegani mwake katika mawe ya shohamu, na pili katika majina ya kikabila yaliyochongwa katika vito 12 vya kifuko cha kifuani. Maelezo ya kimungu ya uwakilishi huu maradufu wa Israeli katika vazi la kuhani mkuu ni atayachukua majina yao mbele za Bwana juu ya mabega yake mawili ili kuwa ukumbusho. Kutoka 28 mstari wa 12 na wa 19. Zaidi ya hayo, kutenda kwake dhambi mbaya kuliwahusisha watu katika hatia yake. Hapa Musa anatuambia hivi, ikiwa kuhani aliyetiwa mafuta atafanya dhambi ili kuwaletea watu hatia, Walawi 4:3. Tafsiri ya 70 inasomeka, ikiwa kuhani aliyetiwa mafuta atafanya dhambi ili kuwasababishia watu dhambi.
Kuhani aliyetiwa mafuta bila shaka ndiye kuhani mkuu. Alipotenda dhambi, watu walitenda dhambi. Kitendo chake rasmi kilihesabiwa kama kitendo chao. Taifa zima lilishiriki katika kosa la mwakilishi wao. Mazungumzo yanaonekana kuwa kweli vile vile. Alichofanya katika nafasi yake rasmi kama ilivyoagizwa na Bwana kilihesabiwa kama kilichofanywa na mkutano mzima. Kila kuhani mkuu huwekwa kwa ajili ya wanadamu. Waebrania 5:1. The International Standard Bible Encyclopedia ukurasa wa 2439. Hebu ngoja nilete hapo angalizo. Huu ni mfano wa kuwajibika kishirika kutoka kwenye huduma ya patakatifu, kwamba dhambi ya kuhani mkuu akishaitenda watu wote wanahusika. Tabia ya uwakilishi ya kuhani mkuu inapaswa kusisitizwa. Adamu alikuwa mtu mwakilishi. Alipotenda dhambi, ulimwengu ulitenda dhambi na mauti ikawafikia watu wote. Warumi 5:12. Kwa kosa la mtu mmoja mauti ilitawala. Kwa kutotii kwa mtu mmoja wengi walifanywa wenye dhambi. Mistari ya 17 na 19. Vivyo hivyo Kristo akiwa mtu wa pili na Adamu wa mwisho alikuwa mtu mwakilishi. Imeandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho akawa roho inayohuisha. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, na wa pili ni Bwana wa mbinguni. Wakorintho wa kwanza 15:45 na 47. Kama kwa kosa moja hukumu iliwajia watu wote na kuhukumiwa, vivyo hivyo kwa haki ya mtu mmoja kipawa cha bure kiliwajia watu wote na kuhesabiwa haki ya uzima. Warumi 5:18. Kwa maana kama kwa kuasi kwake mtu mmoja wengi walifanywa wenye dhambi, vivyo hivyo kwa kutii kwake mmoja wengi watafanywa wenye haki. Warumi 5:19. Kwa maana kama katika Adamu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watafanywa hai. Wakorintho wa kwanza 15:22. Kuhani mkuu akiwa kwa maana maalum mfano wa Kristo, pia alikuwa mtu mwakilishi. Alisimama kwa ajili ya Israeli yote. Alibeba mzigo wa dhambi zao. Alibeba uovu wa vitu vyote vitakatifu. Alibeba hukumu yao. Alipotenda dhambi, Israeli ilitenda dhambi. Alipojifanyia upatanisho, Israeli ilikubaliwa. Kuwekwa wakfu kwa Haruni na wanawe kwa ukuhani lilikuwa tukio la kuadhimisha sana. Tendo la kwanza lilikuwa la kuosha. Utawaleta Haruni na wanawe mlangoni pa hema ya kukutania na kuwaosha kwa maji. Kutoka 29 mstari wa 4. Makuhani hawakujiosha kwa kuwa ni kitendo cha mfano au cha ishara, ishara ya kuzaliwa upya. Hawakuweza kujiosha. Nenda kaangalie Tito mstari wa 3 hadi wa 5. Alitupenda akatuosha, sio kwamba tunajiosha. Baada ya kuoshwa, Haruni alivikwa mavazi yake ya uzuri na utukufu. Kisha twaa hayo mavazi na kumvika Haruni, itie kanzu na joho ya naivera na naivera na kifuko cha kifuani, na kumkaza kwa huo mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi. Nawe mvike kile kilemba kichwani na ile taji takatifu utaitia katika kile kilemba. Kutoka 29 mstari wa 5 na wa 6. Kumbuka tena, Haruni hakuvaa mavazi yake, yalivikwa juu yake, kwa kuwa yalikuwa mfano wa mavazi ya haki, hakuweza kujivika. Makuhani wako na wavikwe haki, watauwa wako na washangilie. Zaburi 132 mstari wa 9. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua.
Na kama bibi arusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Isaya 61 mstari wa 10. Sasa Haruni amevaa nguo zote, chini yake amevaa joho jeupe, joho refu la samawi lenye kengele na makomamanga, na ivera yenye vito viwili vizuri vya shohamu vyenye majina ya wana wa Israeli yaliyochongwa juu yake, kifua chenye vito 12 na Urimu na Thumimu, kilemba na taji ya dhahabu yenye maandishi utakatifu kwa Bwana. Ameoshwa, ametakaswa, amevaa, lakini bado hajawa tayari kuhudumu. Kinachofuata ni kupakwa mafuta. Mafuta matakatifu yanamiminwa kichwani mwake na Musa. Kisha utachukua mafuta ya kupaka uyamimine kichwani mwake na kumtia mafuta. Kutoka 29 mstari wa 7. Sio tu kwamba Haruni ametiwa mafuta, bali pia maskani. Kisha Musa akatoa hayo mafuta matakatifu ya kutia, akatia mafuta maskani na vyote vilivyokuwamo na kuvitakasa. Kisha akanyunyiza hayo mafuta juu ya madhabahu mara saba na kuitia mafuta madhabahu na vyombo vyake vyote na birika na tako lake ili kuvitakasa. Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 10 na wa 11. Upakaji wa mafuta ulijumuisha samani zote katika patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Kutoka 30 mstari wa 26 hadi wa 29. Ikumbukwe kwamba wakati maskani na kile kilichokuwa ndani yake vilinyunyiziwa mafuta, juu ya Haruni mafuta yalimiminwa. Walawi 8 mstari wa 10 hadi wa 12 na Kutoka 29 mstari wa 7. Kupakwa mafuta ni ishara ya kujazwa na Roho wa Mungu. Samueli wa kwanza 10:1 na 6, 16:13, Isaya 61 mstari wa kwanza na Luka 4 mstari wa 18, Matendo 10:38. Mafuta mengi yaliyotumika katika kisa cha Haruni yalitiririka kwenye ndevu za Haruni, yaliyotiririka hadi kwenye pindo la mavazi yake. Yaani ni ishara ya ukamilifu wa Roho ambaye Mungu analipa kanisa lake. Hadi sasa sherehe zote isipokuwa kufua zimeelekezwa kwa Haruni pekee. Sasa hata hivyo, wana wanne wana sehemu sawa pamoja na baba katika kinachofuata. Sadaka ya dhambi, ng'ombe dume ilitolewa na Haruni na wanawe waliweka mikono yao juu yake na ikachinjwa. Damu ilichukuliwa na Musa ambaye aliiweka katika pembe za madhabahu pande zote kwa kidole chake. Akaitakasa madhabahu, kisha akaimwaga hiyo damu hapo chini ya madhabahu na kuitakasa ili afanye upatanisho kwa ajili yake. Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 15. Hapa ikumbukwe kwamba damu ya ng'ombe dume haikupelekwa mahali patakatifu kama ilivyokuwa wakati kuhani aliyetiwa mafuta, kuhani mkuu, alipotenda dhambi kulingana na Mambo ya Walawi 4:6. Labda sababu ni kwamba sadaka hii maalum ya dhambi haikuwa kwa ajili ya Haruni pekee, bali pia kwa ajili ya wanawe, na pia inaonekana kutumika hasa kwenye madhabahu kwa ajili ya usafi na utakaso wake, ili upatanisho ufanywe yake. Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 15. Baadhi kwa kweli wanashikilia kwamba haikuwa kwa ajili ya Haruni hata kidogo, bali kwa ajili ya madhabahu pekee. Baada ya sadaka ya dhambi kutolewa, sadaka ya kuteketezwa ilitolewa. Hii ilitolewa kwa utaratibu wa kawaida, yote ikichomwa juu ya madhabahu ambayo ilitoka mbele za Bwana kama dhabihu tamu, yaani harufu nzuri. Mistari ya 18 hadi 21. Kazi hadi sasa imekuwa ya maandalizi. Huduma ya utakaso halisi huanza kwa kuleta kondoo dume wa kuwekwa wakfu, au kiuhalisia kondoo dume wa viambato, na kumchinja baada ya mikono kuwekwa kichwani mwake.
Damu inachukuliwa na Musa ambaye anaiweka kwenye ncha ya sikio la kuume la Haruni na kwenye kidole gumba cha mkono wake wa kuume na kwenye kidole kikubwa cha mguu wake wa kuume. Mstari wa 23. Vivyo hivyo kwa wana, na madhabahu pia inanyunyizwa. Akawaleta wana wa Haruni na Musa akaitia damu kwenye nchi ya masikio yao ya kuume na kwenye vidole gumba vya mikono yao ya kuume na kwenye vidole gumba vya miguu yao ya kuume. Na Musa akanyunyiza damu juu ya madhabahu pande zote. Walawi 8 mstari wa 24. Baada ya haya kulikuja viambato: mkate usiotiwa chachu, mkate uliotiwa mafuta na mkate mwembamba, pamoja na mafuta ya kondoo dume na shavu la kuume, vinawekwa mikononi mwa Haruni na mikononi mwa wanawe na kutikiswa kama sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Baada ya kutikiswa na Haruni na wanawe, Musa anaiondoa mikononi mwao na kuiteketeza juu ya madhabahu. Kifua kimehifadhiwa kwa ajili ya Musa kama sehemu yake, mstari wa 26 hadi wa 29. Baada ya hayo, Musa alichukua mafuta na damu akayanyunyizia Haruni na mavazi yake na wanawe na mavazi ya wanawe pamoja naye. Akamtakasa Haruni na mavazi yake na wanawe na mavazi ya wanawe pamoja naye. Mstari wa 30. Kwa sherehe hii uwekaji wakfu maalum wa Haruni na wanawe ulimalizika. Sasa walipewa mamlaka ya kuhudumu patakatifu, ingawa bado walilazimika kusubiri siku 7 ambazo hawakuruhusiwa kutoka patakatifu, lakini lazima wakae mlangoni pa hema ya kukutania mchana na usiku siku 7 na kutunza ulinzi wa Bwana, msije mkafa, kwani ndivyo nilivyoamriwa. Mstari wa 35. Hadi sasa Musa alikuwa amehudumu katika sadaka zote zilizotolewa. Mwishoni mwa siku 7, Haruni anaanza huduma yake. Anatoa sadaka ya dhambi kwa ajili yake mwenyewe, ndama mchanga na kondoo mume kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Walawi 9 mstari wa 2. Pia anatoa sadaka ya dhambi, sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya unga na sadaka ya amani kwa ajili ya watu. Mstari wa 3 na 4. Mwishoni mwa sadaka, Haruni anainua mikono yake na kuwabariki watu. Musa anajiunga naye katika hili na utukufu wa Bwana unaonekana. Musa amefanya kazi yake na hahitaji tena kuhudumu kama kuhani. Huduma nzima ya utakaso ilielekea kumhamasisha Haruni na wanawe utakatifu wa wito wao. Lazima ilikuwa uzoefu mpya kwa Haruni kuoshwa na Musa. Hakuweza kuepuka somo lililokusudiwa na Mungu. Ndugu hao wawili wanapoendelea kuelekea kwenye birika, inaweza kufikirika kwa urahisi kwamba wanazungumzia kazi itakayofanywa. Musa anamwambia ndugu yake kwamba atamwosha. Haruni anajiuliza kwa nini hawezi kufanya hivi mwenyewe. Wanajadili hali hiyo. Musa anamwambia Haruni kwamba Mungu ametoa maagizo maalum kuhusu kile kinachopaswa kufanywa. Hili ndilo jambo ambalo Bwana aliamuru lifanyike, anasema Musa. Angalia Walawi 8:5. Kutokana na mazungumzo yake na Mungu, Musa ana uelewa mzuri wa mahitaji ya Mungu kuliko Haruni. Anaelewa kwamba hili si bafu la kawaida. Kama ingekuwa hivyo, Haruni angeweza kujifanyia vizuri zaidi. Huu ni utakaso wa kiroho. Hawezi kujisafisha kutokana na dhambi. Mtu lazima amfanyie hivyo. Kwa hivyo kuoshwa kiishara. Baada ya kuoshwa, Haruni haruhusiwi kujivalisha. Musa anamfanyia hivyo. Haruni anajiona hana msaada kabisa. Je, kila kitu kinapaswa kufanywa kwa ajili yangu? Anajiuliza. Je, siruhusiwi kujifanyia chochote? Hapana, hata asivae kilemba. Anapaswa kufanyiwa kila kitu kwa ajili yake.
Ni somo zuri sana simulizi hii inafundisha. Mungu hufanya kila kitu. Mwanadamu anachopaswa kufanya ni kuwa mtiifu. Mungu husafisha, Mungu humvisha, humpa vazi lake la haki, mavazi ya utukufu na uzuri. Mungu anachoomba tusikatae vazi analotoa, kama mtu katika mfano alivyofanya. Katika ibada ya kuwekwa wakfu, Musa aligusa sikio la Haruni kwa damu, akiashiria kwa hili kwamba alipaswa kusikiliza amri za Mungu na kufunga masikio yake kwa uovu wote. Kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikiliza kuliko mafuta ya kondoo waume. Samueli wa kwanza 15:22. Kristo alikuwa mtiifu hata kufa. Wafilipi 2:8. Masikio yetu yanapaswa kuwekwa wakifu kwa utumishi wa Mungu. Musa pia aligusa kidole gumba cha mkono wa kulia, akiashiria kwamba Haruni anapaswa kutenda haki. Kama vile kusikia kunavyohusiana na akili, vivyo hivyo mkono unahusiana na shughuli za mwili. Unawakilisha nguvu za uzima, kitendo cha nje, kutenda haki. Kuhusu Kristo imeandikwa, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako, e Mungu. Waebrania 10 mstari wa 7. Kristo alikuja kufanya mapenzi ya Mungu. Chakula changu, alisema, ni kuyafanya mapenzi yake aliyenituma na kuikamilisha kazi yake. Yohana 4 mstari wa 3. Kugusa mkono kwa damu kunamaanisha kuwekwa wakifu kwa maisha na huduma kwa Mungu, yani kujitolea kabisa, eh? Dedication. Kugusa kidole cha mguu kwa damu kuna maana sawa. Inamaanisha kutembea katika njia sahihi, kukimbia katika kazi za Mungu, kusimama kwa ajili ya ukweli na unyofu. Inamaanisha kutembea katika njia ya utii, kuwa na hatua za mtu zilizoamuliwa na Bwana. Kila uwezo wa kiumbe unapaswa kuwekwa wakifu kwa Mungu na kuwekwa wakifu kwa ajili ya utumishi wake. Huduma ya Mungu haipaswi kuingizwa kirahisi. Ni jukumu la kutisha kutenda kama mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Mtu kama huyo lazima awabebe watu mabegani mwake, lazima awabebe moyoni mwake. Utakatifu lazima uwe kwenye paji la uso wake na mavazi yake lazima yatakaswe. Lazima awe safi, lazima apakwe mafuta kwa Roho Mtakatifu. Damu lazima ipakwe kwenye sikio lake, mkono na mguu. Wimbo wa maisha ya kujitolea lazima uambatane na kila hatua yake. Maendeleo yake lazima yaashiriwe na furaha yenye matunda. Hata kutoka mbali, maelewano matamu ya maisha yaliyopangwa vizuri lazima yaonekane. Lazima awe mwepesi kutambua mapenzi ya Mungu katika mwanga wa jua unaopita au kivuli cha kibali cha Mungu au kutokubaliwa kwake. Dhahabu ya thamani na utii lazima iunganishwe katika muundo wake wa tabia. Lazima aksi katika sura, mavazi na moyo usafi, amani na upendo wa Mungu. Lazima awe mtiifu na tayari kumwacha Mungu afanye apendavyo. Lazima ajisahau na kuwafikiria wengine. Lazima asiepuke mzigo mzito. Lazima awe na akili kila wakati kwamba ustawi na furaha ya wengine unamtegemea yeye, kwamba haishi kwa ajili yake au kwa ajili yake mwenyewe, kwamba kila tendo lake kwa sababu ya tabia yake ya umma na rasmi lina umuhimu mkubwa. Kadiri mhudumu wa kweli anapotafakari wajibu ulio juu yake na matokeo yake iwapo atashindwa au atashinda, anaweza kupiga kelele, ni nani anayetosha kwa mambo haya? Tutaendelea kesho na sehemu ya 6. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi.
SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Machukizo ya Omega na Historia ya Kanisa 20,000. Pambano Kuu Kati ya Mema na Mabaya, kitabu cha Uinjilisti 14,000. Omega Uasi wa Kuogofya kwa Adventista 16,000. Neno Alifanyika Mwili, Uungu, Roho Mtakatifu na Gharama Kubwa ya Wokovu Wetu 8,000. Sambamba na hiki kuna kitabu cha Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza na ya pili kurasa 700 700. Cha kwanza kinaongelea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, cha pili ni uungu, shilingi 21,000 21. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa asili ya kanisa 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu 6,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana 6,000. Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista 5,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndiyo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo namba 6. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako. Tunaomba ujazo wa Roho wako Mtakatifu ili Vivuli vya kafara na sadaka za wana wa Israeli za dhabihu walizozifanya mara kwa mara viweze kutuvuta zaidi katika kukutumikia wewe. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Pamoja njoni, tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.